Naam, karibu tena mtazamaji. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen ameamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuwachukulia hatua watu waliokejeli bendera ya taifa wikendi iliyopita. Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja akisema tayari watu waliohusika wanasakwa na polisi, huku ubalozi wa Somalia nchini Kenya kumradhi, ukiripotiwa kuomba msamaha kutokana na tukio hilo. Seth Olale ana taarifa kamili.
Akizungumza kwenye kongamano la jukwaa la usalama kaunti ya Wajir, Waziri Kipchumba Murkomen alisema watu waliokejeli bendera ya taifa wakamatwe na washtakiwe.
Hatutakubali mtu yoyote, iwe Mkenya ama mgeni, kucheza na uhuru wetu na our symbols of national unity, including our national flag. So, Bwana IG, take the necessary legal action. Let the law takes its course.
Waziri Murkomen akisema kwamba hakuna mtu yeyote aliye na mamlaka na uhuru wa kukejeli bendera ya taifa.
Ati wanakanyaka ama wanataka wageni wachezee bendera yetu, ati wanakanyaka na kuchoma na kuchezea. That is a flag that was worn by sweat and blood.
Inspekta Jenerali wa polisi amesema kwamba tayari polisi wanawasaka waliohusika.
I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya. Bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yao. Bendera yetu lazima iheshimiwe na kila mmoja wetu.
Tukio hilo lilifanyika wakati wa mechi kati ya timu ya Somalia ya Mogadishu FC na Kenya Police wikendi iliyopita katika uwanja wa Nyayo. Raia wametakiwa kukuza mienendo ambayo yanaboresha usawa, upendo na uwiano ili kukomesha yeyote kuepuka sheria za nchi. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya